Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi hii leo kimeshinda taji lake la 20 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukiwa ni ubingwa wake wa pili mfululizo kufuatia kufikisha alama 91 ambazo haziwezi kufikiwa na wapinzani wao wa karibu Yanga, wakati huu ambapo zimesalia mechi mbili kwa wawili hao pamoja na baadhi ya timu kwa ligi kumalizika. Simba waliokuwa ugenini uwanja wa Namfua mkoani Singida walikuwa wakihitaji sare tu kujihakikishia nafasi hiyo kuiwakilisha Tanzania kwa mara nyingine kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida United kumewahitimishia msimu huu wa mashindano kwa mafanikio. Meddie Kagere, kinara wa mabao, ameongeza kibindoni goli moja linalomfanya afikishe mabao 23, wakati nahodha John Bocco aliyeifungia Simba bao la pili naye kumempandisha hadi nafasi ya pili kwa wafungaji na mabao yake 16. Nikufahamishe kwamba kikosi cha Simba kinaendelea kuwa na msimu mzuri wenye mafanikio ngazi ya kitaifa na kimataifa. Si vibaya basi tukajikumbusha kwa ufupi tu safari hii ya mafanikio kwa Simba.
Chini akiwa na Simba wanakaribia kilele cha mafanikio msimu huu 2018. Simba ni machampion, Simba ni machampion.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 15, klabu ya Simba inaweza kutetea taji lake la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa pili mfululizo baada ya mara ya mwisho kufanya hivyo mwaka 2004 walipolirejesha taji la Ligi Kuu Msimbazi kufuatia kufanya hivyo mwaka 2003 wakiwanyang'anya watani wao wa jadi Yanga. Tangu soka la Tanzania liingie kwenye mfumo rasmi wa ligi mwaka 1997, Simba kama klabu kongwe haijawahi kupitia kugumu, kibaya na cha aibu katika historia yao cha kukaa misimu mitano mtawalia bila ya kuiwakilisha Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika kama ilivyotokea miaka iliyopita ulioifanya Yanga kusimika utawala mpya wa soka. Yanga Sports Club wakati huo wakiitwa wa kimataifa na wakiendeleza rekodi yao ya kuwa mabingwa wa kihistoria. Mashabiki wake, wachezaji wake pamoja na viongozi walikuwa wakifurahia nyakati bora za mafanikio zilizowasaidia kuongeza idadi kubwa ya mashabiki kutoka ndani na nje ya Afrika. Mabadiliko ya nafasi za uwakilishi kwa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa inayoratibiwa na Shirikisho la Soka barani Afrika yaliwafumbua macho Simba, ambao mbali tu na kutegemea ubingwa wa ligi wakaamua kuelekeza nguvu zao pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo lilifanikiwa kuwarejesha kwenye medani ya kimataifa baada ya kushinda ubingwa mwaka 2017. Kombe hili linaifanya Simba ibebe bendera ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa bahati mbaya safari hiyo iliishia kipindi ambacho kikosi cha Simba kikiwa bado hakijatosheka na ladha ya kimataifa. Utamu wa kushiriki kimataifa kulifanya Simba ile amini ya kuhakikisha ubingwa wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania msimu 2017-2018 unaondoka Jangwani na kuelekea Msimbazi, na hatimaye hilo likafanikiwa. Upepo ukiwa umegeuka kutesa kwa zamu, Simba ikawa imefanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Walizidi kunogewa na kuitwa jina la wakimataifa, hivyo wakafanya mabadiliko kadhaa ya benchi la ufundi hadi kufikia kijiti kukabidhiwa kwa Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, ambaye alipewa majukumu mawili makubwa. Kwanza ni kuifikisha timu hatua ya makundi kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, ukiwa ni msimu wao wa kwanza kushiriki tangu mwaka 2012, lakini pia kuhakikisha timu inatetea ubingwa wake wa ligi. Kama ambavyo ilikuwa ikionekana ni moja ya timu yenye kikosi kipana na wachezaji mahiri waliojitosheleza kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo ushambuliaji. Safari ya Simba kwenye mafanikio hayo imeshuhudiwa hadi hatua ya robo fainali ya michuano ya Afrika, lakini pia imefanya Tanzania isifike kwa kuwa na mashabiki wenye uzalendo na moyo wa kuujaza uwanja, wakigeuza uwanja wa Taifa kama machinjioni. Kwa kuwa tayari ilishaondolewa kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, kikosi hiki hakikuwa na tiketi nyingine yoyote ya kuwarudisha kimataifa zaidi ya ubingwa wa ligi kuu. Hivyo walianza safari walioita alama tatu kwenye kila mchezo, ambayo rasmi wameikamilisha uwanja wa Namfua mkoani Singida kwa wao kutetea ubingwa wao wa ligi, huku wakisalia na mechi mbili mkononi kabla msimu huu wa TPL kumalizika. Simba hii ndiyo imeifanya Tanzania kupata uwakilishi wa timu nne kwenye mashindano ya CAF kuanzia msimu wa soka 2020-2021. Pongezi pia zimwendee kiungo Haruna Niyonzima anaingia katika rekodi mpya ya mafanikio kama mchezaji baada ya kushinda ubingwa wake wa tano wa ligi mfululizo akiwa na vilabu mapacha wa Kariakoo, Yanga na Simba.
Simba sasa italazimika kuianza safari ya kurejea Dar es Salaam usiku huu ili kufikia kesho mchana iwe tayari imeshafika jijini hapa tayari kwa ajili ya mchezo wake mkubwa wa kimataifa kirafiki dhidi ya Sevilla ya Hispania. Mabingwa hao mara tano Ulaya wamewasili nchini jioni ya leo na kupokelewa kwa tafrija aina yake iliyojikita kuitangaza Tanzania kiutalii. Mwenzetu Hashim Ibwe yamepiga kambi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kujionea mambo yalivyo kuelekea mchezo huo wa Alhamisi hii.
Naam, Fatma Abdallah Chikawe, niko hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa wa ndege ambako Sevilla CF hii leo amefika hapa nchini Tanzania ikiwa ni siku moja kabla ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wapya Simba Sports Club tarehe 23 majira ya jioni. Hivi ndivyo mchezo utakapopigwa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, na ni mwendelezo tu wa kuzialika timu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba inatangazwa Tanzania kimataifa katika mchezo wa soka, lakini pia na vivutio mbalimbali. Na ndio maana hivi sasa napata nafasi ya kuzungumza na mratibu mkuu wa kuwapo Sevilla hapa, ndugu Abbas Tarimba. Abbas, hii sio mara ya kwanza nyinyi mmealika timu yoyote kubwa hapa nchini Tanzania. Dhumuni hasa la kuileta Sevilla CF nchini ni lipi?
Madhumuni yako matatu makubwa. Kwanza ni kuiweka Tanzania katika ramani ya mpira wa miguu duniani. Uelewe Sevilla ni timu kubwa, ni timu ambayo Europe yenyewe wameshashinda UEFA mara 5, wameshakuwa mabingwa wa La Liga. Ni timu ambayo katika ligi iliyomalizika sasa hivi ni timu ya 6 katika ile standing, na kwamba itakwenda kushiriki UEFA Europa. Sasa ni timu ambayo ina historia kubwa, imeanzishwa mwaka 1890. Madhumuni yake ni kuja kuwafanya Watanzania wapate exposure. Kama ulivyosikia, talents zinaweza zikaonekana na hawa wenzetu wakawachukua. Lakini kikubwa vile vile ni kuitangaza Tanzania kama nchi kwenye ulimwengu wa utalii. Na jingine ni kuifanya Tanzania ni destination ya football, kwa sababu wamekuja Sevilla, wamekuja watu wa Southampton, wamekuja watu wa Arsenal viongozi, wamekuja leo Sevilla yenyewe. Ni dhahiri Tanzania, na hasa kwa kuwa tunakwenda kwenye AFCON, wenzetu watatuona kwamba kumbe sisi hatuko nyuma. Ni nchi ambayo tunaenzi mpira wa miguu.
Muda mfupi tu baada ya Sevilla CF kuwasili, na kama ambavyo unashuhudia hivi sasa wanaelekea katika maeneo ya kupumzika kwa ajili ya kujiweka tayari. Bila shaka kesho watakuwa wakifanya mazoezi kwa ajili ya kuiweka miili tayari kwa mchezo wa tarehe 23. Lakini nje hapo umesikia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo watavifanya wakiwa hapa nchini Tanzania, lengo likiwa ni kutangaza mpira wa Hispania hapa nchini Tanzania na kutangazwa mpira wa Tanzania nchini Hispania kupitia Sevilla CF na Simba katika mchezo ambao utapigwa siku ya Alhamis. Lakini pia zitaendeshwa kliniki mbalimbali ambazo zitawasaidia watoto ambao wana vipaji. Ikibidi kama kuna vipaji watawachukua na kuondoka nao kama mwendelezo wa kutengeneza ujirani mwema kutokana na heshima ya mpira wa soka duniani. Mimi naitwa Hashim Ibwe na nikushukuru sana.
Shukrani sana Hashim Ibwe, na turejee sasa kutazama mwendelezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara leo katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wenyeji Mbao FC wamekubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa wageni wao KMC ya Kinondoni, Dar es Salaam. Innocent Alois ameshuhudia mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Bado Sangija.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya KMC kutoka kule jijini Dar es Salaam umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, matokeo yakiwa ni bao 2-0, KMC wakitoka kifua mbele wakiwagaragaza Mbao katika uwanja wa nyumbani. Baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata kuongea na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya matokeo haya.
Tulihitaji hizi point ili tufikishe malengo ambayo tumejipa. Ni malengo ya sisi kazi timu wachezaji tu, kwa sababu malengo ya klabu ilikuwa ni tufikie na nafasi ya 7. Kwa hiyo sisi tukaona kama inawezekana tujipe bonus ya kutafuta ile top 4 au top 5. Kwa hiyo tuna hii ni point ambayo inaturuhusu inatuongezea morale ya kuona kama inawezekana kufikia kwa ile malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kwanza ni mbaya sana, ni mbaya sana kwa sababu ni michezo ambayo tuliamini tukipata point basi timu itakuwa kwenye mazingira salama zaidi, lakini ni mbaya zaidi kwa sababu tumepoteza katika mchezo ambao actually timu iliingia uwanjani, lakini mentality ya wachezaji haikuwa katika hali ya kiushindani. Naweza nikasema si vizuri sana kuongea nini kimetokea, lakini niseme tu kwamba kulikuwa na hali ambayo kwa kweli katika mazingira ya kiuchezaji haiko salama kwa wachezaji. Kwa hiyo katika siku mbili hizi nadhani hata kile kitendo cha kuingia kucheza wao mechi ni ujasiri wa kutosha. Kwa hiyo niseme tu tumepoteza mchezo, lakini tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao ambao tunaamini tukishinda basi tutakuwa salama zaidi.
Kwa matokeo haya KMC inafikisha jumla ya alama 52 wakati Mbao FC wakibakiwa na alama zao zile zile 44. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Kesho kikosi cha Yanga kitashuka dimbani kucheza mechi yake ya 37 msimu huu wa ligi dhidi ya Mbeya City, timu ya kizazi kipya, mchezo ambao utapigwa majira saa 10 jioni kwenye uwanja wa Uhuru. Yanga inaingia katika mchezo huo ikiwa haina presha yoyote kwa kuwa tayari wameshajihakikishia kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi msimu huu. Mratibu wa timu hiyo Hafidh Saleh amesema wamejipanga kupata ushindi kwenye mechi zao mbili zilizosalia, wakianzia na hiyo ya Mbeya City kabla ya kukamilisha na Azam FC.
Sisi kila mechi sisi kwetu ni ngumu kwa kweli. Sisi hatudharau mechi yoyote, timu yoyote sisi tunayocheza na sisi inakuwa inacheza kwa nguvu. Kwa hiyo mwalimu ameshakitayarisha kikosi kwa ajili ya kesho, na target yetu sisi ni kumaliza tukiwa tushinde game zote mbili zilizobaki. Wachezaji wote wako vizuri, isipokuwa kuna baadhi watakosekana kwa mechi ya kesho kwa sababu wamepata maumivu ya hali ya hewa nadhani, sababu kuna mchezaji kama Ajibu, Ngasa, Dante, Juma Abdul wote wanaumwa mahoma homa hivi zimewapata. Kwa hiyo kwa sababu kikosi kiko na wachezaji wengi, tutawatumia wengine, nadhani mambo yanaweza yakawa mazuri kesho.
Kwa upande wa Mbeya City, wao wamekiri kuwa wao wana uhitaji mkubwa zaidi wa kupata ushindi ili iwe sehemu ya kulipa kisasi, lakini pia kuweka heshima kuelekea ukingoni mwa ligi. Kocha mkuu wa timu hiyo Ramadhani Nswanzurimo amesema mechi ya kesho wanatarajia kucheza kwa kiwango cha hali ya juu kwa kuwa kikosi chake kipo sawa na hakuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi.
Tegemea kama hii mechi inaweza kuwa iko na umuhimu sana kwetu kuliko Yanga. By saying so, Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu, hatuiogopi, tumejipanga. Kitu kingine tusubirie dakika 90 kwa kuwa Allah ndo anajua ambacho kilichokuwa mbele na nyuma, lakini sisi kama binadamu tumejiandaa na tuna hamu kabisa, tuna hamu sana kusema tumshinde Yanga. Kwa kuwa wakati walikuja nyumbani walichukua pointi zetu 3. No, sasa na sisi ni wakati tunaweza kusema kama na sisi tuje kwao tuoneshe wanaume wetu, tuchukue na sisi pointi 3. Inawezekana, kila kitu kwenye mpira kinawezekana. Nategemea kama watu wengi watasema huyu jamaa kichaa. Wanaona kama wanaweza kumfunga Yanga Dar es Salaam. Ni mpira na kila jambo lote linaweza kutokea kwenye mpira. Ni kujipanga na kujiamini. Hongera kwa wachezaji, tumefanya vizuri kwenye ligi, hatukufanya vibaya sana kwenye ligi.
Itakapofika saa 2 kamili usiku, Azam FC itakuwa Azam Complex Chamazi kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu Complex huko Morogoro. Azam FC imepanga kuutumia mchezo huo wa kesho kama sehemu ya maandalizi ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na hapa mtendaji mkuu wa timu hiyo Abdul Karim Amin anatujuza kwa undani.
Tutaendelea kucheza mechi zetu mbili zilizobakia, kesho na Mtibwa na mechi ya mwisho itakuwa na Yanga. Tutahakikisha tunazimaliza katika kiwango cha hali ya juu ili tuwe tumemaliza vizuri, lakini pia tunazitumia mechi hizo kama kujiandaa na fainali yetu ya FA Cup. Tunatarajia kwenda kuicheza tarehe 1 mwezi ujao kule Lindi. Kwa hiyo kiujumla mechi hizi tunazitumia kama ni maandalizi ya kuelekea kwenye FA Cup, lakini sio kama tunaingia kwenye mechi kiulaini laini, tunaingia tukiwa tuko vizuri, wachezaji wanaenda kupambana kuweka ile heshima ya kumaliza ligi kuu vizuri. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho.
Abdul Karim Amin huyo Popat maarufu zaidi, mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC akizungumzia kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukirejea atakuja kuangazia nini Mtibwa wanazungumza kuelekea mechi hiyo. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Tungali bado tunautazama mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wa hapo kesho kati ya Azam FC na Mtibwa Sugar, uwanja wa Azam Complex Chamazi utakaoanza majira ya saa 2 kamili za usiku. Azam wao wanasema mchezo huo wanaotumia kama maandalizi kuelekea mechi yao ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Lipuli, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar wao wanasema lengo lao ni lile lile la kuhakikisha wanapata ushindi na kusogea katika nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi.
Mechi ukiangalia kama imepoa, lakini sio ya kirafiki, ni ya ligi.
Sababu ukipata ushindi ni pointi 3. Kwa hiyo kutakuwa na malengo mawili. Moja ndo kama hivyo wachezaji wajitume, wengine wana malengo yao au kuna watu wanatupia macho, na lingine timu ipate matokeo. Kwa hiyo jitihada zote mbili zinahitajika katika mchezo wa kesho ili iwe faida kwa timu ambayo kwa mfano kama sisi tupate pointi 3 ambazo kuwa zitatuweka salama. Kikubwa tu ni kupambana, kwa sababu mechi yoyote ambayo kwa unacheza watu wanakuja wanalipa viingilio ili kuangalia burudani. Isionekane imepoa basi watu kwa katisha tamaa ya kuja uwanjani. Waje uwanjani waone upinzani, kila timu itapambana kadri ya uwezo wao.
Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imesema kuwa ina uhakika wa kuibuka na alama tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani wakati wa mtanange wao dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa Alhamisi hii. Mariam Shedafa anakuja na maelezo ya kina.
Ni kikosi cha Wagosi wa Kaya Coastal Union kikiwa hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kikijiandaa kuelekea kwenye mchezo baina yao na Prison. Na hapa nimezungumza na mwalimu Juma Mgunda na baadhi ya wachezaji ambao wamesema kwamba kikosi chao kiko imara na wana uhakika watapata pointi tatu muhimu.
Tunatambua uzito na umuhimu wa mechi yenyewe ya kesho kutwa na Prisons. Prisons ni timu nzuri ambayo imekuja kubadilika baada ya kupata mwalimu mzuri ambaye anajua nini cha kufanya. Kwa tunaamini kabisa tunacheza na timu ambayo iko vizuri, yenye ushindani na kubwa. Ukiangalia tu jinsi alama zilivyo, utajua tu kama mechi ya kesho kutwa itakuwa na uzito kiasi gani. Kwa hiyo kwa kutambua hilo ni kwamba na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kuna mchezaji wangu Bakari Mtwiku, central defender wangu, hatocheza kwa sababu mechi ya Mbeya alipata maumivu kidogo kwenye enko, lakini replacement yake ipo kwa sababu yuko Ami Ibrahim yupo, kwa hiyo pengo lile limezibika, kwa hiyo hakuna tatizo lingine zaidi ya hilo.
Tumejiandaa vizuri, maandalizi yako mazuri, kwa hiyo tuko tayari kwa kupambana ili tuweze kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wetu wa kesho kutwa.
Ukiangalia kila timu imejiandaa na timu nyingi za chini zimeshabihiana point. Timu nyingi za pointi 44, timu nyingine 43. Kwa hiyo unaona ushindani ni mkubwa, lazima upambane uweze kuhakikisha timu yako inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mpaka sasa Coastal Union ina alama 44 huku Tanzania Prison ikiwa na alama 43. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shidafa, Azam Sports.
Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inazikutanisha timu ya Lipuli FC na Azam FC, afisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Liga Lambwike amezipongeza na kuzisifu timu hizo kuwa ni timu nzuri na zimestahili kufika hatua hiyo. Mtibwa Sugar wao tayari wameshaionja ladha ya ubingwa huu kwa kuwa msimu uliopita ndio waliwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwanza nipongeze klabu mbili ambazo zimepata tiketi ya kucheza fainali ya michuano ya FA. Watani zangu kule Wanyalukolo, Lipuli wakifanya vema, wakitikisa nchi kuwaondosha vigogo na hatimaye ameweza kufuzu kucheza fainali michuano hii. Azam vile vile wamefanya jitihada zao na hatimaye wameweza kushiriki fainali hii. Fainali hii niseme ni bora, fainali hii ni nzuri. Ukiachana Simba na Yanga, tunataka soka ya Tanzania ikue, tufunike funike ule usimba na uyanga. Msimu uliopita Mtibwa tulicheza fainali kule Arusha na Walimalizeti na tukaweza kuwafunga Walimalizeti kule Singida United, tukawa mabingwa michuano ya FA. Na hakuwepo Simba, hakuwepo Yanga kwenye ile fainali. Msimu huu tumeshuhudia Lipuli akicheza fainali na Azam. Ni fainali nzuri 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 kweli kweli.
Klabu ya Arsenal imethibitisha kuwa mshambuliaji wake Henrikh Mkhitaryan atakosa mchezo wa fainali ya ligi ya Ulaya ambayo itapigwa wiki ijayo kutokana na sababu za kiusalama. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Armenia, licha ya kuwa amethibitishiwa usalama wake pindi atakapokuwa katika majirani zao Azerbaijan, lakini Arsenal wameamua kumuondoa kwenye kikosi watakachosafiri nacho. Arsenal wamefikia hatua hiyo kutokana na mgogoro wa kugombea eneo la Nagorno-Karabakh ambalo inaendelea kutikisa ama inaendelea kati ya baina ya nchi hizo mbili. Maelezo ya Arsenal yaliyotolewa Jumanne hii yalieleza kuwa kabla ya kufanya maamuzi hayo alizungumza na Miki pamoja na familia yake, wote kwa pamoja wakafikia makubaliano ya kumuondoa kwenye mchezo huo.
Mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ghana maarufu kama The Black Stars, Asamoah Gyan amesema huu ni wakati sahihi wa kuitumikia timu hiyo ya Ghana kwa namna nyingine kama mfanyabiashara baada ya kutosheka na miaka 16 ya kama mchezaji. Kauli hii ya Asamoah Gyan imeambatana na uamuzi wake rasmi wa kustaafu kuichezea timu ya taifa ambayo ameitumikia katika michezo 106 akiweka rekodi ya kipekee kwa wachezaji waliostaafu na hata wa sasa. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Wapo wachezaji wengi kutoka Afrika waliojipatia umaarufu mkubwa barani Ulaya na katika michuano mikubwa ya soka kimataifa ikiwemo Kombe la Dunia. Asamoah Gyan ni miongoni mwa wachezaji hao waliogeuka kivutio kikubwa kutokana na uhodari wao wa kufumania nyavu, lakini shangwe zilizonogeshwa na ubunifu wa namna ya kulisherehekea goli alilolifunga. Fundi huyu wa mikogo ya kucheza ameamua kuzipa kisogo fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka huu nchini Misri kufuatia mabadiliko ya nafasi ya unahodha kuondolewa katika himaya yake na kukabidhiwa kwa mtoto wa msukuma ndinga wa zamani wa Ghana Abedi Pele ajulikanaye kama Andrew Ayew. Mabadiliko haya yaliyofanywa na kocha mkuu wa The Black Stars James Kwesi pia yameonekana kumchefua Asamoah Gyan, na katika sababu alizozitoa anasema hakukuwa na maana ya kitambaa cha unahodha kukabidhiwa mchezaji mwingine wakati yeye pia ameitwa kwenye kikosi hicho. Kwa namna alivyokerwa na uamuzi wa kocha mkuu, Gyan mwenye umri wa miaka 33 ametangaza rasmi kustaafu kuitumikia timu yake ya taifa na kuahidi kuendelea kutoa mchango wake kwenye taifa lake kama mfanyabiashara wa kawaida. Mshambuliaji huyo anastaafu kuitumikia Ghana The Black Stars akiwa na rekodi ya aina yake. Kwanza, ndio mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za timu ya taifa. Pili, ndiye kinara wa mabao ya muda wote. Tatu, ameweka rekodi ya kufumania nyavu kwenye fainali 6 mfululizo za AFCON sambamba na fainali 3 za Kombe la Dunia mwaka 2006, 2010 na 2014. Aidha, ameacha historia ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuifungia timu ya taifa ya Ghana ikiwa ni siku 3 tu kabla ya kutimiza umri wa miaka 18, akiingia kutokea benchi katika mchezo dhidi ya Somalia mwezi Novemba mwaka 2003 na kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia mwaka 2006.
Ni hayo tu katika Mshikemshike Viwanjani hii leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Usiku mwema.